Unaitwa nani?
Naitwa Mina.
Okay, umepanda stejini, umeonyesha kile kitu ambacho umebarikiwa na Rayvanny kakikubali. Iko upande wako, umeipokeaje, umeichukuaje?
Najisikia furaha sana maana ni kitu ambacho nakipenda. 'Cause niliposikia yuko hapa, mimi nakaa Kishiri, niliamua kutoka Kishiri mpaka hapa kwa sababu ya yeye. Sikumfuata msanii yoyote yule zaidi yake. Nampenda.
Unampenda? Ni shilingi ngapi alikupa pale stejini?
Sijajua ni shilingi ngapi.
Hata hujaihesabu?
No.
Tuoneshe basi iko wapi? Ni pesa nyingi sana, ni pesa mingi sana. Kwa hiyo sasa unaelekea wapi kule? Gari yake iko hapa.
Namsubiri.
Unamsubiri? Akikwambia muondoke, utakubali? Baby mama tena wa Rayvanny.
Niko tayari.
Uko tayari? Okay. Unasema dada ana boyfriend yule. Una boyfriend?
Ninaye lakini tunasumbuana.
Unasumbuana.
Nadhani wewe mwenyewe umemsikia mwanadada alichozungumza kuhusiana na Rayvanny, kwa sababu kama yeye mwenyewe ametoka Kishiri mpaka kufika hapo katika klabu ama katika tamasha kubwa ambalo alofanya Rayvanny. Mimi naona sio mbaya sana, kwa sababu kuna baadhi ya watu wamezungumzia kwamba mwanadada labda alihitaji kiki ama mwanadada kaja pale kama ametumwa na watu fulani. Habari za udaku ndizo zimetapakaa kama hivyo, lakini mimi kama mimi naona alichokifanya mwanadada kuzungumza hisia yake kutoka katika moyo wake, ye mwenyewe ametokea kumpenda sana Rayvanny, na ndio maana ameshindwa kujizuia na paka ameamua kuzungumza hivyo. Ama wale watu ambao wengine wa pembeni, wadaku wa pembeni, wanamchukulia vibaya mwanadada kuzungumza hisia zake. Sasa mimi nilichotaka kutoa kidogo ushauri ama kutoka kwake yeye, labda nazungumzia, je, yeye kama yeye amempenda kutokana na usanii wake, ama amempenda Rayvanny kutokana na jinsi alivyo, ama amempenda Rayvanny yeye kutokana labda amepewa pesa? Hilo ndio swali langu kubwa sana ambalo najiuliza mimi Abi Mastory. Sasa mimi nataka wewe uingie katika YouTube yangu hapo, andika Abi Mastory Simulizi, share na mimi, comment vile vile, subscribe ili unipe mimi nguvu, mdau wako wa nguvu ambaye nakuletea habari za udaku. Hii ni kipindi chako ambacho kinaitwa Jicho Letu la Leo katika chemchemu za udaku. Kwa kila siku nitakuwa nakuletea maudaku mengi sana. Hebu comment hapo, au sio bwana? Alafu nijazie maujumbe mengi sana. Huyu mwanadada alichokitenda ni sahihi ama si sahihi kuhusiana na Rayvanny katika tamasha lile? Kiukweli mwanadada ameumbika sana, na hata wale ambao wanaisema labda kwa ajili ya tamaa ama kwa ajili ya kitu gani, mwanadada ameelezea hisia zake. Na hata tunatazama sana picha za Kihindi, mara nyingi wanadada wengi wanavutiwa labda na yule star, kuna kitu amekifanya na yeye ndo anavutiwa nacho. Na mimi nachisema Rayvanny kutokana na uimbaji wake, labda kutokana na jinsi anavyoshine Rayvanny, na ndio maana hata mwanadada ametokewa kuvutiwa kwake. Kama wewe unaona na wewe vile vile unahitaji kupendwa, basi fanya kitu kizuri na yeye mwanadada yoyote anaweza kutokea kukupenda. Mimi nachosema mimi Rayvanny, Rayvanny bwana ni mwimbaji na ameishika East Africa kwa ujumla na Tanzania nzima. Ni mwimbaji vile vile mzuri sana, na jinsi alivyo amechukua sura ya mama, na ndio maana hata madada zetu anawadatisha. Mwanadada bwana azua gumzo katika mitandao ya kijamii Instagram pamoja na Facebook, katika tamasha la Rayvanny, au sio bwana? Saluti sana kwako wewe ambaye unanisikiliza na kunitegea sikio vile vile. Abi Mastory.